الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Sema tunaendelea na darasa ya kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu cha al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi. Tuko katika mlango, tuko katika kitabu al-Umur al-Manhiya anha, chuo cha mambo ambayo yamekatazwa, na leo tuko katika babu ma yubahu min al-ghiba, mlango ambao ni mubah katika kusengenya, ambayo mubah katika kusengenya. Tuanze kusengenya kwa nyudhuru kama hizi ambazo zinakuja sasa hivi hapa, ikawa sio kusengenya, asipate dhambi, lakini kwa masharti yalikuwa hapo. Nasema Imam Nawawi rahimahullah, i'lam, jua, anna al-ghibata, kwamba kusengenya tubahu, inahalalishwa, maanake mubaha, ligharadhin sahihin shar'iyyin, ligharadhin sahihin shar'iyyin, kwa lengo au sababu iliyokuwa sahihi, ambayo sababu ya kisheria. La yumkinu alwusulu ilayhi, haimkiniki kwa gharadhi, kwanza lengo la kisheria. Manake aliposema babu ma yubahu min alghiba, huu ni mlango kwa yale ambayo mubaha, mubaha katika kusengenya. Amesema ay fala yadkhulu fa'iluha hinaidhin fil ithmi almurattabi alaiha, hatoingia mwenye kuyafanya hayo hiyo kusengenya huko, wakati hatoingia ndani ya madhambi ambayo almurattabi alaiha, ambayo yalopandamanishwa kwa kusengenya kwamba mtu upewe dhambi, au sio? Lakini hii hapo hatoingia ndani ya dhambi. Fil ahadithi, katika hadithi, wadhalika, na hilo lilmaslahati almurattabati, kwa sababu maslaha iliyopandamanishwa, au ilhajati da'iya, au kwa sababu ya haja inapelekea kwamba yeye imebidi afanye hivyo. Dhahiri yake ni kusengenya, lakini akasamehewa kwa sababu ya hizo nyudhuru zilizotokea hapo. Ndio akasema ila mjua anna alghibata, kwamba kusengenya tubahu, jambo limefanywa ni mubah, sababu li gharadhin sahihin shar'iyyin, kwa sababu ya sababu au lengo liko sahihi la kisheria. La ay la li gharadhin nafsi, lakini sio kwa sababu ya sababu yake mwenyewe kinafsi tu, mfahamu, sio kwa sababu ya kibinafsi tu yake mwenyewe. La yumkinu alwusulu ilayhi, haimkiniki kufikiria ay algharad, katika hilo lengo as-sahih shar'i, kwa lengo liko sahihi la kisheria, illa biha, ila inabidi afanye kusengenya, illa biha, ila isipokuwa ipatikane kwa kusengenya. Wa huwa, na hiyo sababu, ay algharad, ile lengo au sababu, almadhkuru, ile kwamba imetajwa, ahadu sita, moja katika mambo sita, yanasema almadhkuru ahadu sita asbabi, moja katika sababu sita, yani sita asbabu ni mambo sita. Alawwalu, jambo la kwanza, atadhalumu, mtu kwenda kushtaki kwamba amedhulumiwa. Atadhalumu, ushtaki kwa umedhulumiwa, ndio maana yake. Au Kushtaki na ushahidi, kushtaki ushahidi ndio tadhalum. Fayajuzu lilmadhlumi, basi inajuzu kwa yule aliyedhulumiwa ayatadhalama, kushtaki, ay yarfa dhalamatahu. Unaona mambo kuinua ile kesi yake, kuipeleka ile dhulma yake aliyodhulumiwa, mafahamu, ila sultani, amwendee sultani mtawala wakati huo, mafahamu, walqadhi, na qadhi. Hapa pia kunapata nafasi, unaweza kumpelekea moja kwa moja rais kama umepata njia kumfikia, mafahamu. Walqadhi, na qadhi, wa ghairihima, na wengineo wasiokuwa hao, mimman, katika ambao lahu wilaya, ana yeye wilaya kutawalia, Walahu wilaya, ana lahu wilayatun, ana yeye kutawalia, kasultani, kama sultani, Walqadhi, na qadhi, au qudratun, au anao yeye uwezo ala insafi min dhalimi, kufanya uadilifu kwa yule ambaye amemdhulumu, mfahamu, Ala insafihi min dhalimihi, kufanya uadilifu kwa yule ambaye min dhalimihi, kutoka yule aliyemdhulumu. Tupo. Walaysa dha wilayati, na hakuwa katika mwenye kutawalia, ay sultana, asiokuwa na utawala, kalwalidi, kama baba mzazi, ala alwalad, juu mtoto, wasaidi, na bwana, ala alabdi, juu mtumwa, walwali ala almaula, na wali aliyetawalia juu ya mtoto aliyetawaliwa, au kama mgonjwa wa akili. Hao hawapo katika mambo hayo. Fayaqulu, atasema dhalamani fulanun, kuna mtu fulani amenidhulumu mimi, sawa, bikadhaa, amenidhulumu jambo kadhaa, mkanda nyumba yangu anataka kunipa kodi, unafahamu? Sema wakati ya kufika kukulipa mimi bado anibabesha, unafahamu? Au umempa mtu amana yako ameruka kabisa, hajanipa kitu mimi bwana. Ala, watu wanafanyane bwana, ndugu sasa, baba mmoja mmoja anatoa pesa, mtu mwenzie anahangaika kwa ajili gani, anafanya kazi gani maskini, anatuma pesa kwa ndugu yake huko ajengewe nyumba, nunuliwe kwanza kiwanja, anatuma pesa kiwanja, anaambia kisha kinakuwa picha kiwanja kingine, anaonyesha kiwanja chako hichi hapa bwana, kiko wapi? Kwa sijui Masingini, sijui ufuoni au Chukwani wapi. Haya, fanya upesi upesi sasa basi, weke japo msingi, uache kiwanja kitupu kija kuchukuliwa. Apelekwa mbio mtu, unaambiwa anatoa pesa sasa, jengewa, anatuma pesa za kiwanja kujengewa, tupate msingi. Anakwenda mbio, anatuma pesa za kufanya msingi sasa. Anatuma pesa, ishafika huku jamaa anapiga picha pahala msingi, anasema mpaka sasa hivi tushainua msingi huu hapo. Unafahamu? Haya, akaambia fanya bidii bwana, usichelewe chelewe bwana, fanya ujenge lao tena uweze kuingiza watu ndani hapo, japo sehemu ya chini, ili ipate na pesa za kuendeleza endeleza na juu kuinua zaidi. Basi mambo yanakwenda hivyo hivyo kidogo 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 mpaka nyumba inamalizika, lakini inakuwa picha nyumba nyingine. Kila hatua kuna nyumba inapigwa namna hiyo. Nyumba yako imefikia wapi? Sasa nyumba imemalizika. Ala, basi jamaa anafurahi kweli kweli kweli. Akija sasa hapo Unguja bwana. Haya bwana, nimekuja. Nipeleke kwenye nyumba yangu. Nyumba ipi? Ndio anakuwa wagonjwa watu alafu. Na nyumba ipi? Ala. Yule anaona kama ile swala la mambo mengine, nyumba ipi vipi yani? Nimekutumia pesa bwana, mimi bwana, habari ya nyumba hivi na hivi. Hakunitumia mimi pesa. Mimi lakini hivi hivi mtu anamruka mwenzio. Basi hatari kubwa. Sasa mtu anaweza kwenda kupeleka mashtaka kama hivi. Basi atasema fa yaqulu dhalamani fulanun bikadha, amenidhulumu mimi mtu fulani kwa kitu kadhaa. Kanitoza pesa mimi karibu miaka 3 najenga nyumba. Kumbe hakuna nyumba bwana. Pesa zote kachukua. Alafu kafanya jambo la maana pengine hajafanya. Au pengine kafanya jambo la maana kachukua nyumba kaitaifisha kafanya yake. Hatari kubwa kweli kweli. Hatari sana. Watu wanafanya bwana, wala hajali wala haogopi. Alafu Waislamu watu. Hiyo ndio njia ya kwanza.
Sasa ukienda kusema hivi ndio kwa unamsengenya yule mtu, si ndio? Fulani bwana kanifanyia kadha kadha, dhahiri yake ndio sengenya. Hii imesamehewa na sheria. Kwa sababu nini? Unadai haki yako bwana. Tupo? Athani ya pili, alisti'anatu ala taghayyiri almunkari, kutaka msaada kwa ajili ya kumuondosha munkari. Waradil asi, na kumrudisha mtu ambaye anafanya maasi ila sawabi, arudi kwenye taa, asifanye maasi, awache kufanya yale maasi. Fayaqulu, jamaa atasema, na hii kwenda kushtaki kwamba fulani kakudhulumu, utafupilizika na ile kesi yako tu basi, sio huyu na kitu changu, lakini huyu pia ana mambo chungu mzima ya uovu huyu jamaa, pia nasikia mzinifu, mlevi, ndio yote anapelekea kwa hivi. Hayo yote unaingia nyingine tu akaongeza, itakuwa kaingia katika kusengenya. Haijahusu, aseme ile haki yake tu adai, ndio eleze. Anasema ay yaktasiru, atafupilizika fil ghiba, katika kule kusengenya. Inaitwa kusengenya, nafahamu, lakini imesamehewa, mfahamu. Yaktasiru, atafupilizika fil ghiba, katika kusengenya, bidhikri ma dhulima bih, kwa kutaja kile alichodhulumiwa tu basi. Tupo ataje kile alichodhulumiwa tu bwana, kama hiyo sura uliyotaja kuhusu habari ya kwamba alikuwa akituma pesa kwa awamu ajengewe nyumba, na kila akituma kila awamu anaonyeshwa hatua inaendelea. Ataje hivyo tu basi. Meleta mara kwanza mimi anaambia kuna kiwanja, kanipiga picha hii hapa ndani ya simu, anaambia kiwanja ndichi hapa, akanambia lete pesa mara pili, sijui pafanye sasa tutandike jamvi katuma hizi hapa na picha kanitumia jamvi ile hapa, naleta pili, sijui kupeleka sijui kienda huko sijui kitu gani kupandisha juu huko kaniletea hizi hapa picha, na mimi pesa nimemtumia hii gharama pesa hizi hapa, hii cheti yake kapokea pesa hii nimempelekea, kafanya sijui kanambia hivi mbaya, tumemaliza tumetia paa, tumefanyaje, tumezungusha fence kila kitu nyumba hii. Nakuja ananiambia oh, umenipa pesa mimi, lakini kama nimempa mtu mwingine sio kabisa. Watu wa kweli kweli, kuna vituko duniani. Allahu akbar, watu bwana, hatari bwana kudhulumu bwana kudhulumu hatari kweli kweli, na ndio mchezo ambao sasa hivi uko hakuna tabu, kwa sababu unajulikana upate haki yako. Hata kudhulumu mtu utakwenda mbio, wewe uliodhulumiwa ndio utashika labi yako. Ule kwenda kushtaki wewe umedhulumiwa, wewe ndio utatolewa pesa. Kama ulikuwa umekonda kidogo basi utakonda zaidi. Kama ulikuwa na maradhi kidogo yatazidi maradhi. Utasumbuliwa wewe, umalizwe huku, ushamalizwa upande mwingine, huku unamalizwa upande mwingine hivi. Sasa afupilizike kutaja yale dhulma, wala yujawizuhu ila ma yataallaqu bihi, wala hatopituka kwa ambaye amefungamana naye, aseme fa inma ubiha lihajati biqadri yaqdiru biqadariha. Mfahamu? Anasema fa inma ubiha, kile kilichohalalishwa maana kufanya mubaha, lihajati yaqdiru biqadariha, ambayo anaweza kiasi chake tu kwa ile haja, hapana kupituka zaidi. Hii kusema kwamba fayajuzu lilmadhlumi, hii ibada inatumika hapo, fayajuzu lilmadhlumi, fayajuzu lilmadhlumi, nasema wa fi ta'biri biqawli fayajuzu lilmadhlumi ila akhiri, mpaka mwisho wake. Hii kwa wapi ibara hii? Fayajuzu lilmadhlumi. Hii juu hii al-awwal sio at-tadallum, basi ibara hii anasema hii wa fi ta'biri biqawli, kutamka kusema katika kufasiri ili neno lake aliposema fa yajuzu lilmadhlumi ila akhiri, hiyo alif na lam na kha maana ila akhiri, mpaka mwisho wa jumla ya maneno aliyosema Sheikh Imam Nawawi. Anasema hii imaun, kuna kuashiria ila anna al-aula, kwamba ilikuwa bora fi haki, katika haki yake huyo jamaa aliyodhulumiwa, as-safhu, mfahamu anna al-aula as-safhu fi haki as-safhu, kusamehe, wal afu, safu kumsafia kabisa, kumsamehe, waliktifau binasrillahi taala wa dafi, atoshelezeke kwa Mwenyezi Mungu atamnusuru na atamkinga na ile dhulma yake aliyofanywa. Nafsi asikubali.
Chukuliwa kitita cha pesa, pesa nyumba nzima gharama, alafu samehe yamekwisha tu basi, nasema namwachia Mwenyezi Mungu. Ah, basi anataka mtu komboyo umpe mzigo mwingine, alafu wewe umwachie Mungu tu hivyo hivyo. Wewe mtu na pesa alafu umwambie hujanipa haki yangu, namwachia Mungu, amwambia barabara. Huyo atakuja tena akudhulumu. Sema yule hata neno mambo yote sasa namwachia Mungu. Watu waogopi, watu waogopi bwana. Sisi Waislamu bwana hatuogopi watu, hatari kwa kweli. Basi alikuwa bora, anasema huyu Sheikh Muhammad bin Hilani, huyu mwenye sherehe hii ya Riyadhus Salihin ambayo Dalil Falihin rahmatullah alayhi, anasema hii ibara inajulisha kwamba anna al-aula, ilikuwa bora fi hakika, katika haki yake, as-safha, as-safu kusamehe, wal afu waliktifau bi nasrillahi ta'ala, atoshelezee kwamba Mwenyezi Mungu atamnusuru, atamkinga, kwa maana haki yako utaipata, ikiwa nafsi imekubali. Kama nafsi haijakubali tena ndo hakuna pa kufanya tena. Sasa sikubali, kwa pengine nasema asikubali bwana, tutafanyana namna pa kufanyana, umenipatia huku na mimi nitakupatia vingine. Haya, athani katika jambo la pili ya ambalo najuzu mtu kusengenya, alisti'ana, kutaka msaada, ala taghyiri munkari, juu ya kuondosha munkar, wa raddi alasi, na kumrudisha mtu mwenye kufanya masia, ila sawabi, arudi katika usawa, shar'an, katika sheria. Wa huwa izalatu munkari, nayo ni kuondosha munkar fi al-awwali wa ta'ati fi thani. Kwanza kuondosha munkar katika jambo la kwanza, kisha kumwelekeza mtu afanye taa. Mfahamiana eh? Sawa. Fayakulu, atasema hivi, liman yarju qudratahu, kwa yule ambaye anataraji kwamba ana uwezo ala izalati munkar, kuondosha munkar. Mimi mtu anafanya munkar fulani, sasa nimemwendea mtu ambaye anajua huyu munkar anaofanya mtu fulani, huyu nikimweleza anaweza kuondosha, sawa eh? Utamwendea min hakim, mtu yenyewe kama anaweza kuondosha hakim tupo hakim au qadirin ala dhalika, au mtu japo si hakim lakini ana uwezo kuondosha munkar kama dhalika, ala dhalika alfa'il almunkar, dhalika alfa'il limunkar, ule afanya ule munkar, min nahwi alabi, kama baba, mtoto anafanya vituko fulani, sasa mtu mwenda kumshtakia baba, bwana fulani mtu mwanao ala yule basi namuona avuta bangi, mpa maona lewa, anaona anaingia ndani ya club za pombe, anaona anaingia na nyumba za madanguro, nyumba hatari sana hizi tuko. Wala yakulu ndani ya sheria, wala yakulu dhalika, la hatosema hivyo, liman la yarju qudratahu ala izalati, kwa mtu ambaye anataraji huyu liman la yarju, kwa mtu ambaye hataraji kwamba huyu kwamba ana uwezo kuondosha munkar, huwezi kuambia mtu kama yule. Natoka huko kuja kuniambia mimi fulani bwana afanye hivi, nitaweza wapi? Ufahamu? Siwezi. Idh la faida fi, hakuna faida ukiwa unamwendea mtu ambaye hawezi kuondosha, hakuna faida. Illa isipokuwa in kana mutajahiran, ila ikiwa ile jamaa anayefanya maasi anajihirisha ile maasi yake. Wa qasada bi inshaati dhalika anhu, na kama kusudia kuishaati kama kueneza, zajarahu, atamkemea, liyartadia wa yanzajira, ili atoke katika ile maasi na apate kukemeka. Atasema nini? Fulano fulani bana yaamalu kadha, fulani anafanya kitendo kadha, almunkar ay munkar alladhi yuradu izalatuhu, ambayo yeye munkar kama unatakiwa kuondoshwa kwake, yuradu kuondosha munkar, atamwambia fulani bana anafanya kitu kadha, naam, wa kadha na kadha, fasjurhu, basi mkemee. Fulanu yaamalu kadha wa kadha, fulani anafanya vitendo kadha kadha, fasjurhu, anamwambia yule alimwenda kumshtakia, mkemee bwana, awache mambo hayo. Fasjurhu anhu, mkemee, wa nahwa dhalika, na mfano hayo. Tayib, min alibarati almuadiyati ila zajri, hii kusema wa nahwa dhalika, maana yake na mfano wa ibara kama hizo aliyosema hapa za kumfanya, za kumkemea ule mtu awache ule munkar. Wa yakunu maqsuduhu, na iwe ile Makusudio yake ujamaa walikwenda kupeleka hii kesi ya kutaka kusema maneno hayo na dhahiri yake inaonekana kama kusengenya. Wayakunu maksudu, hiyo makusudio yake atawassula ila izalati almunkar, kufikia, mfahamu atawassula kufikia, kufikilisha, kama kufikisha ule ujumbe ila izalati munkar, kuondosha ule munkar. Fa lam yaqsid dhalika, ikiwa hajakusudia hivyo, kana harama, itakuwa haramu. Ikiwa hana lengo munkar kuondosha, lakini kama peleka habari tu basi, fulani bana anaingia kwenye klabu za pombe, fulani bana mkutana na mwanamke bana kama tana njiani bana hivi anatembea naye bana, fulani bana mkuta kienki bana avuta bangi sasa hivi, fulani mkutana wanamchokoza mtu anampiga anafanya hivyo. Sasa ndio kusema kusudia kama anataka kuleta fitna, sio kama anataka uondoke ile munkar. Ikiwa anapeleka habari kwa njia kinyume na hivyo yaliyotajwa hapa, haram, anasema Munawi. Fa lam yaqsid min dhalika, fa lam yaqsid dhalika, hajakusudia kufikisha ule ujumbe pale ili ipate kuondosha munkar, kana haraman, itakuwa haram. Hiyo ya pili. Athalithu, ya tatu, naam, lima taqaddama, kwa yaliyotangulia, min takriri ma ubiha lihajati yaqdiru biqadariha, kwa yaliyotangulia kwamba katika kulithibitisha jambo ambalo limefanywa ni mubaha kwa ajili ya haja ambayo anaweza mtu kiasi ile haja kuondosha ile munkar. Athalith, ya tatu, alistiftau, kutaka kufutu masala, ai talaba alfitya, ametaka alfutya, ametaka kufutua masala, ai dhikri hukmu alhaditha allati yakrahu failuha dhikruha anhu, ametaka kufutua masala ndio ai dhikri hukmu alhaditha, kutaja hukumu ya jambo lilozukia, allati ilo jambo lilozukia, yakrahu failuha, anachukia alolifanya jambo kama hilo, anachukia nini? Dhikruha, kutaja jambo kama hilo, anhu, kutokana na yeye huyo mtu alifanya. Fayaqulu, atasema maneno haya kumwambia mufti mfano. Fayaqulu lilmufti, atasema kumwambia mufti, sasa anataka kufuta masala, atamwambia mufti, dhalamani abi, babangu bwana amenidhulumu, au akhi, au amenidhulumu mimi ndugu yangu, au zauji, au amenidhulumu mimi mume wangu, au fulanun, au fulani bikadha, kwa jambo kadhaa amefanya, au fulani, sio hao, au fulani mimi, wote hao kila mmoja amenidhulumu nini, mmoja katika hao amenidhulumu bikadha, kwa jambo kadhaa, sawa, bikadha, amenidhulumu kwa jambo kadhaa. Fahadhi ghibatun, hii ni kusengenya. Juwizat, imejawizishwa, lilistiftai, kwa ajili ya kutaka kufutua masala almadhkuru, yaliyotajwa, fi qawliku, kusema kwake. Atasema hivi baada ya kusema maneno hayo, atasema fahal lahu dhalika, ana haki ya kufanya hivi? Mafahamu? Akamtaja baba au ndugu au mume au mtu mwingine, kafanya jambo kadha kadha kadha, kaenda kwa mufti kule, hivi ana haki ya kunifanyia mimi mambo haya? Ana haki yeye? Fahal lahu dhalik, anayo haki ya kufanya hivyo? Wama tariqi fi alkhalas minhu, na vipi njia mimi ya kuokoka kujitoa mimi na hii jambo alilonifanyia huyu kunidhulumu hivi. Wa tahsili haki, na vipi yule mufti kazi yake kufutu masala, sio kuhukumu. Anayehukumu ni kadhi. Mufti yule kazi yake kufutu tu masala. Pia vipi basi na mimi nitajikwamua nitaokoka na mtu kama huyo? Wa tahsili haki, na vipi kupatikana haki yangu? Wa naf'i dhulmi, na vipi kuiondosha hii dhulma? Wa nahwa dhalika, na mfano maneno kama hayo. Fahadha jaizun lilhaja, haya mambo hayo yote anasema shekhe inajuzu kwa ajili ya haja. Walakin, lakini alahwatu, kutoka shakani, alahwatu kutoka shakani, wal afdalu, na ilikuwa bora zaidi, an yakula, ni kusema ma taqulu fi rajulin au shakhsin au zawjin Kana min amri kadha fa innahu yasulu bihi algharad. Lakini kwa bora usiende moja kwa moja usema baba yangu amenidhulumu au mume wangu amenidhulumu au ndugu yangu amenidhulumu au fulani amenidhulumu. Usiseme hivyo. Japo limetokea jambo la kweli kwake, usitaje. Sasa nakufundisha ile kwa uzuri. Lakini al-ahwat kutoka shakani wal afdal, na kwa bora zaidi an yakula ni kusema hivi, ma taqulu, unasemaje, fi rajulin, ma taqulu, vipi unasema, fi rajulin, katika mtu, au shakhsin, au shakhsin ndo mtu, au zawjin, au mume, kana min amri, alikuwa huyu katika jambo lake kadhaa kadhaa, anafanya dhulma kadha kadha kadha, wala useme humtaji yeye, wala useme kwamba amekudhulumu wewe. Umefahamu? Unaenda kueleza hiyo kesi hivi. Na watu wengine mahodari anaweza kuzungumza jambo kwa ghaibu kama sio lake, na hao wanakusikiliza hizi kesi wengine nao mahodari, anaweza kumsikiliza anasema akajua huyu jambo lake, mfahamu? Pengine anamjua, pengine mzee wake, au kama mwanamke mume pengine anamjua, au kama ni anasema sijui ndugu yake, pengine huyo ndugu yake anamjua, lakini huyu jamaa akazungumza kwa njia kama kuuliza, kama kapokea yeye mushkila kaja kuleta kwa mtu, kumbe ni mushkila yake mwenyewe. Anasema basi ilikuwa bora anyakuna kusema ma taqulu fi rajuli, je, unasemaje kwa mtu au shakhsin, kwa maana mtu pia au zawjin kana min amri, ilikuwa katika jambo lake kadhaa kadhaa, fa innahu yasulu bil gharad, kwani akifanya hivyo pia itapatikana ile sababu lengo lake. Ai bayanu hukmu alhadith, atapata hukumu ya ile jambo lilozukia. Akisema vile mwanzo itapatikana, na akisema kwa njia pia itapatikana. Sasa bora aseme kwa njia bila kumtaja mtu akajulikana na yule mufti. Mwingine wewe mufti akujua, alafu unakwenda kumshtaki babako au mwanamke, pengine mtu anamjua yule mwanamke na kumshtaki mumewe, au mume na kumshtaki mkewe. Mwingine yule mume anajulikana mufti, anasema huyu kaja kumshtaki mkewe vipi? Namna hiyo bora asimtaje mtu. Basi kana min amri, ilikuwa jambo lake kadha kadha, fa innahu yasulu bil gharad, kwani kufanya hivyo pia itapatikana lengo lake. Gharadh yenyewe nini? Min ghairi ta'yin, pasina kumainisha yule mtu kwamba fulani babangu au ndugu yangu au mume wangu, kama ilivyotajwa mwanzo. Lianna al-ahkama la tatawaqafu alayhi, kwa sababu hii kumainisha hukumu hazisimami mpaka atajwe mtu. Hukumu zitatolewa hata kama mtu hakutajwa, bora itajwe ile kesi basi, asikie mufti asema huyu kafanya sivyo alomfanya mwenziwe. Ile kesi iliyotajwa na Qur'ani ile ya Abdullah Daud kujua na malaika yule aliomwambia anataka kuchanganya mbuzi wake ghanamu wake na mbuzi wa wenziwe, alisema wali anasemaje ile aya, wali najatun, anasema nitaka huyu tuchanganye mbuzi. Alimtaja yule mwenzake pale? Hakumtaja yule, sio? Aya inasemaje? Sikuhifadhi. Yaani mifano hebu na Qur'ani mizuri. Utakapo wakae na simu usome aya, kiandika tu aya itashuka. Ila niajihi. Ataka ukumbuke uandika tu ila niajihi, itakuja ile aya itashuka. Haya, itafutwa kuna huku tunakwenda kidogo kidogo. Basi wa maa dhalika, na pamoja na hayo ay alhusulu, kupatikana hii hukumu, fatayinu jaizu, pamoja kwa naam.
Nasema inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una.
Kamtaja ndugu yake, Inna hadha akhi, au sio?
Naam.
Hakika huyu ndugu yangu.
Alikwenda naye pale, alikwenda naye.
Naam, alikwenda naye. Ndio wale malaika wale waliingia wale. Ndio wale malaika walipinduka ukuta wakaingia pale kwa Daudi. Walipinduka ukuta wale malaika. Sema huyu ndugu yangu, sema ni hadha akhi.
Inna hadha akhi.
Inna hadha akhi lahu, naam, lahu
Inna hadha akhi lahu 99
tis'un wa tis'una na'jatan.
najatan. Ana mbuzi huyu 99, kamtaja kuna pamoja kamtaja. Wali najatu wahida,
Waliya na'jatun wahidatun faqala akfilniha في الخطاب.
na mimi na mbuzi mmoja tu. Maana kataka achanganye naye, alafu kama kamng'ang'ania lazima wachanganye, amtendesha nguvu. Ilipita hizi aya ndani ya Ramadhani. Na kisa chenyewe, kumbe yule Nabii Daudi yeye mwenyewe pia alikuwa imesema ndani mle kwenye mashairi, alikuwa na wake 99. Mtume yote akimwona mwanamke yote akitaka kumua haki yake anaweza kumua, hata kama ana mume, wewe mwache. Sio kwamba kutumia ubabe, ndio hukumu za Mwenyezi Mungu. Ama mtawala mwingine akifanya hivyo atafanya dhulma, lakini mitume alikuwa na haki hiyo. Sasa yule nabii yule alifanya hivyo, nakumbuka ile andiko ndani, akamkuta mwanamke akamwambia, jamaa mwache. Alikuwa na wake 99, akaongeza na yule akawa wake zake 100. Sasa ilipoletwa hukumu ile kuulizwa yule akathubutu akaona haya mambo imeletwa kesi hivi. Sasa wengine wametaja hivyo. Tazama, nafikiri ndani hashia ya Sheikh Ahmad Sawi imetajwa ndani. Ukifika kwenye maudhui ya aya hiyo, tazama kwenye hashia utakuta imeeleza. Changu na sawa sawa. Haya, wa maa dhalika ay husuli, kwamba ikiwa itapatikana bila kuainisha, pamoja na hivyo kwamba inawezekana kusema bila kumainisha mtu kumtaja kwamba fulani kanidhulumu hivi hivi, fatayinu jaizu, kumainisha kumtaja bwana fulani bwana kanifanyia hivi hivi, kwenda kutaka fatwa inajuzu, jaizu, inajuzu, sawa eh? Kama sanadhkuru, kama tutakavyokuja kutaja fi hadithi Hindi, katika hadithi ya Hindi insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akitaka. Wa taibu hali Abi Sufyan, na kutoa aibu kwa mwanamke Hindi huyu kaja kwa Mtume sallam, wa taibu hali Abi Sufyan, kumtia aibu kwa Abi Sufyan, wa iqraru sallam la, na Mtume pia akathibitisha hizo habari, wa adamu inkari, na kukosekana kukanusha kwake Mtume, kukemea kwake Mtume sallam, wewe kwa nini unasema maneno haya? Jamaa mwanamke alikuja kushtaki, nafikiri Hindi, tumesoma Bulugh Maram, kaja kushtaki kwa Mtume sallam, huyu mume anasemaje yule mume? Kuna visa vinachanganya changanya kidogo. Kaenda kushtaki kwa Abi Sufyan, kwa jamaa bana atoe bana matumizi uzuri. Katika kushtakia hivyo nafikiri, au katika kushtaki huyu mkwaju humtoki begani sijui. Yuko na mwanamke mmoja akapeleka akaambiwa kaja kuposa. Hii ndio naikumbuka, hii ya kushtakia hii sikumbuki. Yuko mwanamke anasema kuja posa mbili, Abu Sufyan sijui na nani. Akaambiwa Abu Sufyan bwana ni mtu anapupa sijui kitu gani. Akataja ila moja, ima mkwaju humtoki begani, mchapaji mmoja yuko mwingine ndio anapenda kuchapa. Abu Sufyan yeye anapupa, si mtu wa kutoa toa nafikiri. Ile mradi kamsemea maneno ya kumzungumzia dhahiri yake kama kusengenya, lakini Mtume akathibitisha hilo sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule mwanamke kweli, na pia hakukemea. Arabi, jambo nani ambalo linajuzishwa mbaha mtu kusengenya, tahadhiru muslimina, kuwatahadharisha, kuwapahadhari Waislamu, minashari, kutokana na shari, wa nasihatuhum, na kuwanasihi, wadhalika, na hilo min wujuhi, kwa njia nyingi tu, mina, katika hayo jarhul majruhina, kuwatia illa wale ambao wenye kutoa illa, min arwati, katika wapokezi, lilhadithi wa hadithi, wa shuhudi, na wale wenye ushahidi, kuwatia illa. Akisema huyu bwana hafai katika kupokea hadithi, huyu mughafali huyu, au huyu mwongo, na watu wamemfuatilia mkujua kwamba huyu ni mwongo kweli, au huyu anasema kamdiriki fulani, hakumdiriki, tarehe tumesoma hivi na hivi, hatua ile vipi habari hizi inajuzu. Ndio jarhul majruhina min arwati, kuwatia illa katika wale wenye kutoa illa katika wapokezi, lilhadithi wa hadithi, wa shuhudi, na watu wanatoa ushahidi, ala alqadha, ya hukumu, huyu hafai kwa shahidi kwa sababu kadha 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 kadha. Mtu nawe unaeleza kwa ubanifu wako na ushahidi wako. Wadhalika, na hilo jaizu na juzu biijma'i almuslimin, kwa ijma'i ya Waislamu, sababu lima fihi, limo ndani yake, min almaslahati, na maslaha, wal manfaati, na manufaa, bal wajibu, bali na kupelekea kwamba ni wajibu, Lima fil awwal, katika la mwanzo, min sauni sharia, kuhifadhi sheria, wadhabi anha, na kuziba njia kabisa tusipitishe mambo ya shari. Wa fi thani, na jambo la pili, min hifdhi alhuquqi, kuhifadhi haki. Ya kwanza kuhifadhi sheria, hii jarhul majruhin katika hadithi unakuwa unahifadhi sheria. Ya pili wa shuhudi min hifdhi alhuquqi, kuhifadhi haki za watu. Mtu akija na ushahidi mbaya, ndio ile jambo la pili. Anasema la awal, hiyo mambo ya jarhul majruhin. Athani mkusudia ni hii ashuhudi. Walidhalika, kwa sababu hiyo qala musannif lilhaja, kwa ajili ya haja. Wa minha, na katika haya mambo ambayo yanapelekea kutahadharisha Waislamu na kwa sababu kuwatahadharisha na shari na kwa nasiha. Wa minha almushawara, mushawara, mshawiriwa fi musaharati insani, katika mtu, katika ukwe wa mtu, ai tazwiji, anataka kuoa, mauliyatihi, kuozesha, anataka kuozesha binti yake pengine, au musharakatu, au kushirikiana naye musharaka fil muamala, katika muamala, au idaihi, au kutaka kuweka mtu amana, kuweka wadia kwa yule mtu, au muamalatihi, au mtu kutaka kufanya muamala naye mtu kama yule, bighairi dhalika, imeandikwa bighairi dhalika au ghairi dhalika au ghairi dhalika, au sio? Ukujua kwenye mada imeandikwa bighairi dhalika, kwa sawa, au ghairi dhalika, au mengineyo kwa hayo, min umuri al-amwali, katika mambo ya mali, kal irtihani, kama mambo ya kuweka rehani, au musaqa, mambo ya kumwagilia maji mashambani, au mujawaratu, sio, au kuwa na jirani na ule mtu, sawa. Basi anasema wajibu, itakuwa ni wajibu ala almushawari, yule aloshauriwa, yule anatakiwa ushauri yule, ala almushawari. Hichi hii Rawdatu Muttaqin imeandikwa mushawiri wao na kasiri, lakini sawa ndivyo. Ala almushawari, yule mwenye kushauriwa yule ni wajibu nini? An la yukhfiya halahu, asifiche hali ya yule mtu ambaye alikuja kutaka kwake ushauri. Mtu kaja anataka kuoa ndani ya nyumba fulani, jambo la mwanzo ile ndio ile musahara. Au mtu anataka kufanya ushirika na mtu fulani katika biashara mathalan, au katika mifugo au katika shamba, ule ushirika wa namna yote ambao unakubali sheria ya Kiislamu. Au idai, au mtu akaja kwa ajili nataka kuweka wadia yangu mimi amana na vitu vyangu, mtu fulani huyu anafaa mimi nimpe amana yangu aniwekee huyu, unafahamu, ndio ile. Au muamala, kufanya bwana atafanya muamala naye mimi huyu, nataka kufuatana pamoja twende kwenye biashara tukachukua huko hivi, nataka kushiriki vipi, au ghairi dhalika mwingine. Sasa hapa ndio anasema basi wajibu ala mushawari, ni wajibu lalotakiwa ushauri, alla yukhfia halo, asifiche hali ya yule mtu ambaye huyu mtu alikuja kumtaka kumweleza, kumjua yule mtu anataka kushirikiana naye, asifiche hali yake, bali yadhkuru almasawiya allati fihi, bali ataje maovu yake alikuwa nayo. Wewe unataka kuja kuposa nyumba hii, nani mtoto wa bwana huyu fulani? Anasema mtoto, kama mtoto hayuko sawa atataja, amwambie tu mtoto huyu hafai, sababu mtoto huyu arudi asubuhi huyu, anarudi asubuhi, arudi asubuhi vipi? Analala nje mtoto huyu. Siku zote anakumbana na wazee wake hivi, pigwa bakora hivi, anakuja mara nyingine anakuja na nguo, akishalewa au anakuja na nguo buibui mkononi, ala, mtoto si hajaolewa, hajaolewa kweli, lakini mambo yake hatosheki nayo. Ndio hivi nakueleza, itakuwa akamsengenya na kumtia aibu ile jirani yake pale vipi? Hapana, lazima aseme hivyo, kwa sababu Mtume sana anasema almustasharu mu'tamanu, mwenye kutakiwa ushauri awe ni mtu mwenye kuaminiwa. Sasa huyo akaja kuuliza, anataka kuja kuposa ndani ya nyumba hii, mtoto kwa mwendo wake mbaya kama huo, lazima utaje maovu yake. Ndio hivyo anasema bali yadhkuru almasawiya, bali atataja maovu alati ambayo fihi, yapo kwa mtu kama yule, lakini biniyati nasiha, kwa njia kumpa nasaha, sio kwamba ndo anaanza kutoa habari za kutia aibu ndani ya nyumba ya watu. Mtoto huyo hafai bwana, nyumba hii, mtoto huyu basi si huyu tu, kuna wengine wametangulia. Haitakiwi. Umefahamiana eh? Biniyati nasiha, kwa nia kumpa nasaha. Wa minha, na katika hizo wujuh, idha raa mutafaqihan, Akimwona mtu anajifundisha ilmu ya fiqh, idha raa mutafaqihan, akimwona wa minha, na katika hizo wujuh, idha raa mutafaqihan, akimwona mtu mwenye kufundisha elimu ya fiqh anajifundisha, yataraddadu, maanake mutafaqih, mtu anajifundisha fiqh, anachukua fiqh kidogo kidogo kila siku ili apate kujua elimu ya fiqh. Sasa akimwona yataraddadu, anazingazinga ila almubtadi, kwa huyu mubtadi, maana anakwenda kila wakati, anakwenda kwa huyu mtu mubtadi, mtu mwenye mambo ya bid'a, au fasikin, au anakwenda kwa mtu aliye fasik, yakhfa dhalika, au yukhfi dhalika, anajificha, maana anafanya yakhudhu anhu alilma mukhafa yatadarrara, au yakhfa dhalika, au anahofia jamaa hilo, yakhudhu anhu, huyu jamaa anajifundisha elimu ya fiqh, anachukua kwa huyu mubtadi au kwa huyu fasik ilma, anachukua ilmu, lakini wakhafa, ujamaa huyu aliyemuona huyu mutafaqih, wakhafa, akahofia an yatadarrara almutafaqihu, akahofia kudhurika yule almutafaqih, yule mwenye kujifundisha elimu ya fiqh, bidhalika, kwa hilo, ai bi an yazigha an itikadi alhaqi, asijakapondoka na kutoka kwenye itikadi ya haki, bitazyini alawwal au yaqau fi alfusuq, kwa kumzaini yule jamaa mtu wa mwanzo mubtadi yule ndio au awali, akamzaini akampambia pambia mambo kumbabisha kama alivyokuwa mudada mawahabia, anamteka mtu mara moja bwana, na kisha kumteka basi atoki, babisha tu. Haya, au yaqau fi alfusuq, au kwa sababu aenda kujifundisha ilmu ya fiqh kwa yule mtu fasik, huenda akaingia ndani ya ufisq. Basi bitaswidi thani, huyo pili huyo hiyo nini taswidi thani, wakana wa kullu qarini bilmuqarran yaktadi, na kila mwendani kwa yule mwendani mwenzake ndio anafuata, umefahamu? Anasema wala tasal anil mar'i fabsir an qarina, fabsir qarina, wala tasal anil mar'i fabsir an qarini, ala fabsir an qarini, tazame tu mwendani wake, fa inal qarina bil muqarani yaktadi, yule mwendani kwa mwendani mwenzake ndio anafuata. Wewe usitaki kuuliza huyu jamaa mwendo wake ukoje, tazama wale wenzake tu wanafuatana nao, utapata jawabu yako. Kiwa akafuatana na watu wema, utajua mtu mwema. Kwa watu wake wabaya, atakuwa na utajua huyu ni mbaya. Na yule fasiki ndio hivyo, utampelekea huyu jamaa mutafaki akiwa anajifundisha kwa mtu fasiki, yeye atakuwa fasiki. Akienda kwa mubtadi, mwisho atakuwa naye mubtadi. Naam. Fa alayhi, basi itakuwa imemlazimu yeye nasihatu, kumnasihi bibayani hali, kwa kuibainisha hali yake, lakini bisharti, kwa sharti an yaksida nasihata, kukusudia kutoa ile nasaha. Wa hadha mimma yughladhu fihi, ndio mimma yughladhu fihi ha bilbinai maf'ul. Wa hadha mimma ay min al-amri alladhi yughladhu, ufanywa uzito fi, ndani yake. Waqad yahmil, wakati mwingine upelekea almutakallimu, yule mwenye kusema, bidhalika, kwa hilo, alhasad, akawa kuna hasadi kumbe, walabisu shaitanu alayhi, na shaitani umtatiza mtu huyo, dhalika, kwa hilo, wayukhayilu ilayhi, na kumdhanisha yeye, annahu nasihatu, kwamba zile nasaha. Faliyutafattan, basi watu walizingatie hilo na kulifahamu, lidhalika, kwa hilo. Manake mtu anaweza kuwa anajidai kwamba anatoa nasaha, kumbe ana uhasidi, hataki yule jamaa asome. Umefahamu? Some. Kama hapa msikitini hapa, mfano mzuri hapa. Hapa kuna wanafunzi hapa kusoma kwangu hapa. Umefahamu? Kutokea watu wakawapa nasaha wanafunzi wangu. Wakamwambia, yuko mwingine anaambia, akamwambia wale waliotangulia leo wengine washaondoka. Hujapata pale pa kusoma wewe ile kwa huyu mtu wewe. Wakati naye anakuja anakaa anasikiliza darasa. Anamwambia hujapata wewe mwalimu akusomesha isipokuwa huyu tu basi. Na yeye huyo anamwambia nasaha hizo, yeye anakaa hapa anasikiliza darasa. Unafahamu? Akamwambia mtastajabu, sistajabu ndio mambo yanapotokea. Imekutana na ndipo sasa imebidi sasa nieleze. Yuko mmoja akaambiwa, wewe kwa nini siku umekaa muda wote hapa?
Nataka kurudi kwenu, kama unataka nauli mimi nitakupatia. Yeye kama mimi hata nauli hana. Mpaka usitafute hizo pesa ndio upate nauli. Nauli kwenda mpaka kule Manyara kule. Nauli hapa kwanza 30,000 ikuwa sijui siku zile 25, fanya 20 inshallah. Avuke pale sijui kule karibu 30. Ambaye nitakupatia mimi nauli wewe. Uende zako kwenu. Alafu kama kuna pale unataka kwenda kusoma, hiyo ndio kampandishia zaidi. Kama unataka kwenda pale kusoma kwingine pia kuna gharama, naambia mimi nitakugharamia. Sasa ima yule mwanafunzi wangu awe muongo katika kuniambia haya, ima huyo jamaa ndio kayasema kweli mambo ya hatari. Utaona dhahiri yake kwamba nampa nasaha, nakaa tu hapo wewe, naona kaa nakutuma tuma tu ya mwalimu wako, nakuona saa zote mnatumika tumika tu. Kwa hivyo dhahiri yake kama nasaha, yule kama hana akili anaona kweli huyu jamaa ananipendelea khair, na kweli kwa unamtuma tuma yule mwanafunzi anaweza kusema kweli mimi natuma sana mimi bwana, natuma, lakini unasomeshwa usomeshwi? Sasa hapo swala nataka jawabu. Sasa huyu jamaa anasema Imam Nawawi, tazama mambo hatari kweli kweli. Haya maneno tuyarudie tena, mfahamu Bisharti an yaksida nasihata, kwa sharti ya kukusudia kutoa nasaha. Wa hadha mimma yughladu fihi, na ni katika mambo yanatoa uzito ndani yake, wakati yanatoa uzito ndani yake. Wakati yahmilu almutakallim, wakati mwingine inampelekea huyu mwenye kusema bidhalika alhasad, hasadi tu basi, hasadi tu basi. Kwa nini katoka mtu huko hadi kaja kusoma kwa huyu hapa? Asome kwa mtu, wala si kama wengi wamejaa tele msikitini humu kama vyuo vingine kwamba wanalala chini humu, najua lala labda una kereko na kuswali hapo. Nasema watu wanalala tu msikitini bwana, hawasomeshi chochote, kazi kutumwa tu. Hana, hakuna jambo hilo. Mtu mmoja pengine wamezidi watatu, tuseme wamefika watano inshallah. Wapi chakula wewe? Hawajakujia hata siku moja bwana, sisi tunaemewa katika kusoma kwetu, hatupewi kula, hatuna kula. Au jamaa tutuma sana sisi. Sasa wewe unawapa nasaha sasa, basi bora mrudi nyumbani, kama una uwezo mimi nitakupeni pesa na kwa kuna chuo kingine mmekubali chochote, angalieni kama kipo tutakutengenezea na ule ndio kasome huko. Watu huko msikitini hapo wanafanya, wanatoa nasaha kama hizo. Sasa hizo si nasaha, ni ufisadi huo. Ufisadi na mambo kama haya Mungu akubali. Hata yule aliyefanywa kinyamaza kimya, Mungu akubali, kwa sababu anarudisha watu nyuma. Watakuja kusoma bwana, wewe unataka waondoke, ni hasadi inakuwa hiyo. Yeye pengine hana mambo yale, au kwake huko hana watoto wake kwa mambo. Sasa kwa nini hawa wanafanya hivi? Ngoja mimi nifanye fisadi. Hata anasema anatoa nasaha. Kwa hiyo katahadharisha Imam Nawawi hapo. Wakad yahmilu mutakalimu bidhalika alhasad, hasadi tu. Wa ulabisu shaitan, na shaitani sasa anamtatiza, kana kumuingizia alayhi juu yake dhalika, ili aone kwamba ni nasaha. Wa yukhayilu alayhi, na anamdhanisha annahu nasihatun, kwamba hizo anazosema kwamba ni nasaha, kumbe hasadi tu. Anajua sasa mwenyewe hapendi ile jambo linalofanyika pale. Kwa nini unasoma tu unasomesha? Kwa nini hapendi sasa? Sasa ajifanya tu nasaha, lakini anajua sasa si nasaha, yeye mwenyewe anajua. Bali insanu ala nafsihi basira. Basi falyutafattan, hilo lizingatiwe, walifahamu watu, lialla yakau fil ghiba, ili mtu asije kaingia katika kusengenya almuharrama, iliyoharamishwa, bihamihi annaha min aljaiza, kwa kule ko ihami neno nini maana yake, annaha min aljaiza, kwamba katika ambayo kujuzu. Waman hudhira na au man hadhara, na yule achukua hadhari, salima, atasalimika. Waman ightarra, na yule ambaye ameghurika, nadima, atajuta. Ndani sherehe. Wa minha, na katika hizo wujuhu, ayakuna lahu wilaya, jamaa yeye awe na wilaya kutawalia, la yakumu biha ala wajiha, jamaa lakini hasimami katika ile wilaya kwa namna inavyotakikana. Mtu kapewa utawala fulani, kazi au jambo fulani, mfahamu mbunge sijui nani sijui nani, hawa watu ni kwa madaraka. Lakini bi an la yakuna wa minha katika an yakuna lahu wilaya, mtu awe na wilaya ametawalia jambo fulani, La yakumu biha, asimami na ile wilaya ule utawala uliopewa, ala waji, kwa njia yake, imma bi an la yakuna saliha, ima yeye kwamba hakuwa mwenye kusilihi, hafai kwenye nafasi ile uliopewa, laha, kwa ile wilaya, wa imma bi an yakuna fasikan, au yeye fasik, kapewa kadhi mtu mwenyewe ni fasik, au mughaffala, au mtu mwenye kughafilika, wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Fayajibu dhikru dhalika, ni wajibu kutaja lile, liman lahu alayhi, kwa yule mtu ambaye kuna mtu wake juu yake amemtwalia, mfahamu eh? Amwendee liman lahu alayhi wilaya, kwa mtu ambaye ana yeye jua huyo ambaye anapelekwa matatizo yake, yeye amemtawalia, ndio yuko juu yake eh? Wilaya nayo ile wilaya ama imtawalia liuzila wale pata kumuondosha, waiwalia na mtawalishe man yasluhu, ambaye mwenye kusilihi, mwenye kufaa, au yaalama dhalika, au ajue hilo, minhu, kutoka kwake, liyuamilahu bimuktadha hali, au yule jamaa wa juu, mfano umepeleka kwa rais, kuna kazi bwana pale fulani bwana hafai, kachaguliwa na huyu kadhi mkuu mfano. Sasa ukaenda mpaka kwa rais ukapeleka habari zile, ima amtoe, ima amfanyie ilaji, amfanyie kwa mujibu wa ile hali yake alivyo, maana kwamba ndio anasema hapa, au ya alama dhalika minhu limuamala liuamila, ila apate kufanya naye muamala bimuktadha hali, kwa lile yenye kuhukumia hali yake. Ushajua huyu bwana kumbe hawezi kuhukumu jambo fulani, basi amkabidhi kama majukumu mengine, sio yale ya kuhukumu, ambakishe kadhi, lakini hata hukumu, itakuwa yeye kazi yake kusikiliza tu hivi, alafu aipeleke mbele hiyo kesi. Mfano kama hivyo, sawa eh? Muktadha hali. Wala yaghtarra, wala sighurike bi naye, maana wali alla yakhtara almaula lahu, yule alimtoa sikaghurika naye yule, akaona kwamba mimi mweka fulani anafanya kazi, asije kaghurika naye kwa dhahiri hali yake. Fadhunna salahu, akanadhania kwamba mwenye kusilihi, wafatanau liamali wilayati, kwa sababu zile kazi za wilaya yake, asije kaghurika. Wa an yas'a fi an yahuthahu, naende katika kule kumhimiza ala listiqama, akae katika istiqama huyu jamaa ambaye amepelekwa kesi yake, au yastabdila bihi, au jamaa ambadilishe, amwondoshe mtu amweke mwingine eh? Tufike hapo. Hizo ndio katika zile wujuhu. Sasa alafu anaendelea alkhamisu katika zile sita, alafu kuna sita salisu, tukizingia hizi tutafika mpaka saa 2:30. Kwa hivyo tutakuja kuondokea alkhamisu eh? Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.